Haleluya, haleluya. Na familia maombi haya ukombozi, Mungu awabariki sana. Nichukue nafasi kabisa kualika katika maombi ya asubuhi, asubuhi nzuri, asubuhi ya baraka. Mungu tena ametupa neema, ametuamsha tuko wenye nguvu na yenye afya njema. Hakika tuna kila sababu ya kumtukuza Kristo kwa namna ya kipekee. Mungu akubariki sana. Umekuwa ukiyafuatilia maombi haya ya asubuhi, na nichukue nafasi kabisa kwanza tumbariki Mungu sana kwa ajili ya upendo wake. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya upendo wako asubuhi ya leo. Umetupenda upeo Baba, umetupenda kwa namna ya ajabu. Umetupenda kwa namna kuu. Tumeona mkono wako na tumeona fadhili zako. Wewe ni Mungu wa ajabu sana kwetu, tumeona mkono wako. Pokea sifa Mungu wetu mwema, asubuhi ya leo tunakuinua, tunakusifu, tunakuabudu. Pokea sifa Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Mwanafamilia wa ukombozi, Mungu akubariki sana. Na nichukue nafasi kabisa kuomba chukua linki hii ya copy na pia share. Peleka kwa rafiki, peleka kwa jamaa, na peleka kwa groups, na utaona vile ambavyo watu wanaendelea kumfurahia Mungu, wanazidi kushuhudia matendo makuu, lakini pia wanazidi kulitangaza neno la Kristo kwa watu wote, na utakuwa umebarikiwa na utakuwa umefanya kazi nzuri kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Lakini pia niseme tu jambo kubwa kwamba usiingie kwenye mtego tu wa kusikiliza maombi na kuomba pasipo kutoa sadaka. Kati ya mtego mikubwa ambayo shetani anaitega kwa watu tusipokee ni kuhakikisha kwamba uombe lakini usitoe sadaka. Na huu ni mtego mkubwa. Sasa ukatae. Mwambie Mungu siwezi kuomba na pasipo kutoa sadaka. Na jifunze kila siku asubuhi toa sadaka yako. Haijalishi ni sadaka kwa namna gani, lakini vile ambavyo unaguswa, hebu hakikisha unafanya. Usiache kufanya, usiache kufanya. Na usiingie kwenye mtego wa kuomba pasipo kutoa sadaka. Mungu akusaidie uepuke huo mtego na utaona neema ya Mungu ikiendelea kudhibitika sana. Ni muhimu sana kama una changamoto yoyote, unaweza kushare pamoja na sisi kupitia group letu la WhatsApp, na kama unataka tukuunge kwenye group basi hakikisha kwamba unatutumia maombi yako na tutaweza kujoin kwenye group la WhatsApp lililoko pale, na utaona mkono wa Mungu ukiendelea kutenda kazi. Sasa wacha tuelekee sasa kwenye Zaburi hii na maombi haya makubwa ambayo tunasema Bwana ni maombi makubwa, Bwana nitimizie mambo yangu, nitimizie mambo yangu. Maombi haya aliyaomba Zaburi, aliyaomba Daudi ya kumwambia Bwana atimize, akamuita Mungu atimizaye mambo. Maombi, kuna maombi ya aina nyingi tofauti tofauti, lakini unamuita Mungu yupi? Nataka nikufundisha asubuhi ya leo kumuita Mungu atimizaye mambo, atimizaye mambo. Kwa hiyo Mungu wetu ni namna gani unamuita? Ni namna gani unamuita? Unamuita Mungu kwa position ipi? Na kati ya vitu vingi watu hawajui kwa maombi ni kutojua kwamba unamuita Mungu kwa position ipi. Unamuita Mungu kwa namna ipi? Yani kwa position ipi? Unataka Mungu atokee kwa namna ipi? Kwa hiyo usipojua namna ya namna ambavyo unaweza kumuita Mungu, unaweza kushangaa unaomba lakini hujibiwi. Ni kwa sababu haujui unamuita Mungu kwa position ipi. Leo nataka tujifunze kidogo kwa Daudi. Alimuita Mungu, Mungu atimizaye mambo. Kuna wakati unamuita Mungu, Mungu mponyaji. Wakati unamuita Mungu, Mungu mwokozi. Wakati unamuita Mungu, Mungu mkombozi. Wakati unamuita Mungu, Mungu wa wokovu. Lakini je, ulishawahi kumuita Mungu atimizaye mambo? Atimizaye mambo? Na usipojua maandiko, maana yake utazidi tu kuomba lakini haujaweza kupata ufunuo. Lazima upokee ufunuo kwamba unamuita Mungu yupi. Ndio maana Daudi anamuita Mungu atimizaye.
Kwa hiyo ukimuita Mungu anayetimiza mambo, atatimiza ndoto yako. Ukimuita Mungu anayetimiza ndoto yako ya kazi, atajibu kwa ndoto yako ya kazi, kwa sababu umemuita Mungu atimizaye mambo. Kwa hiyo natamani nikufundishe hicho kitu kikubwa sana. Kwenye Zaburi ya 138, Biblia inasema kwenye mstari ule wa 8, tuone maombi ya Daudi yakoje. Bwana anasema Bwana atanitimizia mambo yangu. E Bwana, fadhili zako ni za milele. Usiziache kazi za mikono yangu. Naomba nirudie. Bwana atanitimizia mambo yangu. Umeona? E Bwana, fadhili zako ni za milele. Usiziache kazi za mikono yako. Umeona? Kwa hiyo anasema Bwana atanitimizia mambo yangu. Sasa anaposema Bwana atanitimizia mambo yangu na hataacha kazi ya mikono yangu, maana yake ana uhakika kwamba anamuita Mungu mwenye nguvu na uwezo wa kutimiza. Unaweza kuwa na ndoto nzuri, unaweza kuwa na mambo mazuri, lakini kama hujui kumuita Mungu atimizaye ndoto, utashangaa hiyo ndoto haitimii. Utashangaa hiyo ndoto haitimii. Utashangaa hiyo ndoto haitimii kabisa, haitimii kabisa, haitimii kabisa. Hiyo ndoto yako haitimii. Lakini ona Zaburi ya 57. Zaburi ya 57. Ngoja nisome maandiko kidogo hapa. Anasema, unirehemu e Bwana, unirehemu mimi, maana nafsi yangu imekukimbilia wewe. Anasema nitaukimbilia uvuli wa mbawa zako. Anasema hata misiba hii itakapopita. Haleluya. Na anasema mstari wa pili, nitamuita Mungu aliye juu, Mungu anitimiziaye mambo yangu. Unaona? Atapeleka toka mbinguni na kuniokoa, akutanapo yule atakaye kunimeza. Mungu atazipeleka fadhili zake na kweli yake. Anasema hivi. Mstari wa pili ni mstari wa muhimu sana. Nitamuita Mungu aliye juu, Mungu anitimiziaye mambo yangu. Unaweza kuona. Kwa hiyo Daudi anajua kabisa yuko Mungu anayetimiza. Haijalishi umeomba kwa miaka mingapi, haijalishi umelia kwa miaka mingapi, lakini namuona Mungu akitimiza ndoto yako. Lazima muite Mungu atimize ndoto yako. Muite Mungu atimize hatima ya miradi yako. Muite Mungu atimize kazi ya hatima yako. Muite Mungu atimize neema ambayo iko mbele yako. Muite Mungu atimize ndoto yako. Muite Mungu atimizaye mambo yako. Kwa hiyo inategemea unamuita Mungu kwenye position ipi, kwenye nafasi ipi. Asubuhi ya leo tunaenda kumuita Mungu atimizaye mambo, Mungu anayetimiza ndoto, Mungu anayetimiza mambo mazuri, Mungu anayetimiza ndoto yako ya kuolewa, ndoto yako ya kuzaa, ndoto yako ya kupata kazi. Mungu atimize hiyo ndoto. Tunaenda kumuita Mungu asubuhi ya leo. Mungu atimizaye mambo yako. Mungu akatimize hiyo ndoto yako, Mungu aitimize. Karamandorobo shikatarabasika. Ninaomba popote pale ulipo, unaendesha gari, unatembea, umelala kitandani, umesimama, uko kazini, uko ofisini, mwambie Mungu, inua mkono wako, sema, e Bwana Yesu, ninakuita, ninakuita, ninakuita. Ninakuita kama Daudi. Daudi alikuita na mimi nakuita. E Mungu utimizaye mambo yangu. Ninakuita Mungu asubuhi ya leo. Nakuita Yesu utimize mambo yangu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakuita utimize haja ya moyo wangu. Baba, nakuita Mungu utimizaye ndoto, utimize ndoto zangu. Nakuita Mungu utimize, utimize, utimize ndoto zangu.
Utimize Roho Mtakatifu, utimize mambo yangu, utimize baba yangu, utimize Roho Mtakatifu. Kanda bashando robo sakarabashika rebebe sendere koria manda rabashando roko ribasinda roko ria baba shita yakaria masinda roko ria bashika. Jimimine mbele za Bwana, jimimine mbele za Bwana, jimimine mbele za Bwana. Umelia muda mrefu una kazi, umelia muda mrefu bila kupandishwa cheo, umelia muda mrefu bila kuolewa, umelia muda mrefu bila kuzaa, umelia muda mrefu kupitia changamoto kubwa. Monda rika roro shanda raba korabasika yekereba sando roko riamanda rabashi ronda rika ramanda rika robo shanda raba koria rira basinta roro shanda raba koribasi rina rinda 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 roko riba shanda rabasa rababari karabo shekereba. Asubuhi ya leo Bwana, inakuita Mungu timizaye mambo, timiza mambo ya binti huyu Bwana. Rinda rika roho shanda raba koria. Baba, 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 timiza ndoto ya kijana huyu Bwana. Risindirikore amashindaro rikarababa rari karanda rere serere rekere shenderikora. Timiza ndoto Bwana ya baba huyo. Amari senderere shirikorara sanda rira siriri korandororo senderere rikarasi rire serere senderere rikarababa shanda rara serere riendere shenderere riara serere rikandara riandara rana rira rira senderere rianaroro serere rikarara rianoro sanarara riarararara sirara roro siriri karara shanda. Asubuhi ya leo Bwana, nakuita Mungu timizae, timiza ndoto Bwana, timiza ndoto Bwana, timiza ndoto ya projekti ya mama huyu na baba huyu. E Bwana, fanya jambo kwenye projekti hii. Riri kandorushanda roro senderere keriashindara kuriamasi maya kuria mando rukuria senderere re serere rika rondo rusha riamanda rika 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 rida rinda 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 mandoro shanda rababa rika nororo sendere rendere senderere keria roshanda ramanda rika roshanda rababa. Baba, timiza, timiza ndoto ya mama huyu, timiza ndoto ya binti huyu, timiza ndoto ya kijana huyu, timiza ndoto ya baba huyu, timiza ndoto Baba, timiza ndoto ya kijana huyu. Manda rika ronda sende riamanda roko shanda mandari karimanda seke ramando rika roshanda ribaba sende rika rinda rinda sete shamamanda rika roshanda ribaba ronda sika roshanda paremende rika roshanda raba baba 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 baba. Kwa damu ya Yesu Kristo, wewe ni Mungu wa ajabu. Baba, mtimizie mama huyu, mtimizie baba huyu. Pokea sifa Mungu wetu mfalme, katika jina la Yesu Kristo, maana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amen, amen, amen. Msikilizaji wangu, mwanafamilia wa Ukombozi, Mungu akubariki sana. Nichukue nafasi hii niseme tu, omba maombi haya yarudie tena. Omba kwa kuugua na utaona mkono wa Mungu ukienda kutenda kazi kwa namna ya ajabu sana. Lakini pia usiache kutoa sadaka na usiingie kwenye mtego wa kuomba maombi makubwa ya namna hii bila kutoa sadaka. Na ni muhimu sana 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 sana, kwa sababu kumbuka maombi na sadaka, na ukiunganisha maombi yako itakuwa ni baraka nyingi sana. Share pamoja na sisi kupitia WhatsApp, lakini pia kama unahitaji kujiunga kwenye grupu kubwa la maombi, nichukue nafasi kukualika kwenye grupu hili la maombi, na mkono wa Mungu unaenda kusaidia. Ni maombi makubwa sana ya kusaidia, na unaweza kushare kule.
Ukatuambia changamoto yako ikoje na Mungu akaenda kusaidia kupitia changamoto yako hiyo. Lakini pia nikualike sana katika madhabahu ya Mlango wa Ukombozi, ambapo mamia ya watu kutoka nchi mbalimbali wanaenda kuhudhuria maombi haya makubwa ya ukombozi, na wamekuwa wakishuhudia ishara na miujiza na maajabu mengi sana Yesu akiendelea kuyatenda. Na Mungu akubariki sana. Nichukue nafasi hii kabisa kutamka ya kwamba neema ya Kristo iwe juu yako. Nikutakie asubuhi njema yenye baraka na yenye mafanikio makubwa. Mungu akuinue sana na unapoendelea na mkono wa Yesu endelea kudhibitika. Shalom, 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 shalom.